Safari. Uhuru aliambia Wakikuyu hawakusikia. Uhuru Kenyatta alijaribu kumwambia, mukasema Raila Odinga ni mtu wa kitandawili. Uhuru Kenyatta akajaribu kuwaongelesha, mukakataa, mukaona njia mzuri no, ni William Samoei Ruto. Raila Odinga akasema from nursery mpaka university free education, mukakataa, mukaamua mupigie mtu mwenye ataweka mtoto wako kwa nyumba. Kwa hivyo nyinyi wa Kikuyu lipeni school fees na msilalamike. Watu wa Mt.Kenya msilalamike. Mt.Kenya ndio mmeleta hii shida. Mt.Kenya.
Na mtazamaji, hayo ndiyo maneno ambayo aliweza kuyazungumza hapo jana mmoja wa supporters wake Raila Amolo Odinga ambaye anajulikana kama Nuru Okanga, na alisema ya kwamba Wagikuyu ndio wa kulaumiwa kwa jinsi ambavyo hali ya maisha inaendelea kuwa ngumu hapa nchini Kenya, kwa sababu rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa amewaonya Wagikuyu dhidi ya serikali ya William Samoei Ruto ambayo sasa imepandisha gharama ya maisha hapa nchini Kenya. Na Okanga pia amesema ya kwamba Wagikuyu kutoka kule sehemu za Mt.Kenya walipenda kuchagua William Samoei Ruto na walimpuuza Raila Amolo Odinga wakisema ya kwamba yeye ni mzee wa vitendawili. Lakini kwa sasa hali sio kama walivyokuwa wanatarajia kwa sababu hali ya maisha imeanza kuwa ngumu. Na Nuru Okanga anasema sasa Wakikuyu ndio wamesababisha hali kuwa kama ilivyo hapa hivi nchini Kenya. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.